Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa uongozi wako bora uliojaa utu, utawala bora, malengo mema na bora kabisa ya kujenga maridhiano na kuleta maboresho ya mifumo, sera na sheria na kutekeleza mipango ya kulijenga taifa letu kuwa bora na imara kiuchumi na kijamii. Tanganyika Law Society tunatambua juhudi zako kubwa za kuwakaribisha wadau wa maendeleo nchini, kuvutia mitaji na wawekezaji, pamoja na kuongeza fursa za ajira, kuimarisha huduma za jamii hususan elimu, afya na maji. Na kwa kweli ni vigumu kwa muda mfupi kutaja mambo makubwa haya ambayo Mheshimiwa umeyafanya kwa kipindi hichi kifupi. Tunaamini kwamba kwa mwendo huu uchumi wetu wa taifa letu na uchumi wa mwananchi mmoja mmoja bila shaka utaendelea kuwa bora zaidi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwa heshima kubwa naomba nitamke kwamba jambo la kwanza ambalo tumekuja nalo la kukushirikisha ni kuomba kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi hasa ya sheria. Hilo ni ombi letu Mheshimiwa Rais kwamba tunaamini kwamba sisi pamoja na wanachama wetu 11,637 kufikia Julai mosi mwaka huu, ambapo katika hao wako wanachama 1797 ambao ni wafanyakazi katika sekta ya umma. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanachama wote kwa ujumla wao kwa sehemu kubwa tunao mchango mkubwa kwenye kujenga nchi yetu. Na vile vile Tanganyika Law Society tunayo matawi katika mikoa 21 hapa nchini na tunazo kanda saba kama ambavyo Mheshimiwa tumetambulisha wawakilishi wa hizo kanda saba. Mheshimiwa, kwa heshima kubwa, Tanganyika Law Society imepewa jukumu na kifungu cha 4C cha sheria inayotuanzisha sura namba 307 ambayo inatupa jukumu la kuisaidia serikali, kuisaidia bunge na kuisaidia mahakama katika masuala yanayogusa sheria hasa zile zilizotungwa na bunge. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa heshima kubwa tunaomba sana kwamba Tanganyika Law Society kwa kuwa imepewa majukumu haya iweze na yenyewe kushiriki sasa kikamilifu na sekta ya umma katika maeneo mbalimbali. Na tunaamini kwamba tuna uwezo wa kushirikiana na serikali kwenye masuala mbalimbali, kwa mfano kwenye kutoa huduma za kisheria kwa taasisi za umma, mashirika ya umma, kwenye masuala ya mikataba, kwenye negotiations, kwenye masuala ya usuluhishi, arbitration na masuala mengine ambayo yanahitaji mchango wa sheria, kwa sababu tunao wigo mkubwa wa wanasheria wanaweza wakaisaidia serikali yetu. Mheshimiwa, utupe kazi. Sisi mawakili tunaiomba serikali itukabidhi kazi ya kutoa elimu ya katiba kwa raia, na lengo letu kubwa ni kusaidia kwamba tunapotoa elimu ya katiba tutoe katika utaalamu bila kufungamanisha ajenda ya katiba na itikadi za vyama vya siasa, ili wananchi waweze kuangalia yale mambo muhimu ambayo ni ya kipaumbele katika maisha yao, masuala ambayo yanawagusa moja kwa moja kuhusu mustakabali wa maisha yao, yakiwemo masuala ya ajira, masuala ya uchumi, masuala ambayo yote yanawagusa wananchi moja kwa moja, pamoja na masuala haya ya utawala bora.